Adu awuok itieko.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Ni aibu sana wakati mimi kama kijana barubaru naweza sema ya kwamba naweza chagua mtu kwa sababu ya salamu. Ni aibu. Ni aibu. Iwapo kuna wangekuwa wanalipa karo ya shule, hawangekuwa na behave vile wana behave. Lakini wasamee kwa sababu hawana gharama ya karo ya shule. Ndugu zangu wa Kenya, kuna mada tuleta hapa, mada ya sport. Na hii inagusa Mluya na Mjaluo na Mkisii. Na mnakwepa. Mnaongea tu vitu zenye haina faida. Football Kenya inadhalilishwa kwa sababu kuna watu wana sabotage Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mpwani. Tulia, tulia ndugu yangu, tulia, wacha mambo ya boda boda. Kuna watu wana sabotage mambo ya football kwa sababu gani? Hawataki Mjaluo na Mluya kuinuka na Mkisii kwa ajili ya mambo ya football. Umejiuliza kwa nini athletic riadha inanawiri Kenya? Na ikifika wakati huu wanalakiwa, wanapelekwa Ikulu, wanapewa mashamba, wanapewa kila kitu. Why football? Umejiuliza? Why? Kwa sababu kuna watu wanataka kudhalilisha Mluya na Mjaluo. Hawafai kuinuka. Wanafaa tu kukaa hapo chini. Sisi tukuwe tu watumwa, tukuwe tu wajinga.
Ero, kawuono mjukuu riekre.
Ndugu zangu, lazima tuinuke kama jamii, kwa sababu hatuwezi ruhusu mambo ya football kudhalilishwa, mambo ya mchezo ya miguu, mpira ya kandanda, mambo ya basketball, volleyball, mambo ya rugby.
Koda biro.
Ndugu zangu, Kenya ilikuwa inatambulika na masuala ya riadha, rugby, football during Moi regime. But tangu Moi aende, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru Kenyatta, tumekuwa na Ruto. Nataka niujiulize kitu moja. Watu wanahisimu William Ruto ametoa pesa, amepeana kwa wachezaji. Tafadhali nywele sauce, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali mwachane na Dennis, tafadhali. Mjiulize kitu kimoja.
Bwana kani isewuoyo. Ayo
Nataka mjiulize kitu kimoja.
We bwana.
Hebu mjiulize masuala ya mchezo ya football. Kama Gor Mahia,
Ma wan wadhi dhigo waka.
FC Leopard. Hebu linganisha FC Leopard. Uweke FC Leopard na kiwango ya Azam Tanzania.
Wawuo wawuo kuom jarito ni.
Then ujiulize tena, uchukue FC Gor Mahia Kogalo, uweke na Simba Sport Club, uangalie dalili yao na ile miaka Gor Mahia alikuwa anasimika barani East Africa.
Ah ah. Mayienga.
Hebu angalia ndugu zangu sasa hivi. Hebu angalia siku za Omosh tafadhali.
Akone
Almost order, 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 order.
Omosh.
Anamwambia hivi, simwambii kitu mbaya.
Order, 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 order.
Omosh. Ongea na yeye kama ikubali kuingia kwa serikali uingize kwa serikali.
Anyise niya. Anyise niya, anyise niya. Orwakna bwana e sirikal, yie donjo e sirikal.
Omosh, Omosh tafadhali.
Alisalimia president.
Pole.
Omosh kwa serious.
Hiyo imeisha.
Nataka kusema hivi. Hii mambo ambayo tunataka kuzungumzia ni jambo kama hii. Kwa sababu wakati huo ukiangalia Afrika Mashariki ilikuwa ni Kogalo ndio ilikuwa rawika during Moi. But why Gor Mahia haonekani kwa hii katika kwenye limelight mambo ya football? Mbona haionekani? Mbona? But during the late rais wa pili Moi, Gor Mahia alikuwa anavuma.
Hakuna.
Akabeba Mandela Cup, ndugu yangu. Au unajua Mandela Cup kweli wewe?
Order. Order, Mr.
Mos jalano mos mos kachwanyi osiepa winjo mbele.
Ajui nani, ajui nani. Mr. Mosh, order, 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 order.
Unajua Mandela Cup?
Order.
Mos yawa. Sama kwa ng'wono ni.
Unajua sawa.
Jatelo mos. Wuo.
Ndugu zangu, lazima tukue serious na maisha yetu kama vijana.
Ino kidwaga mar Ruto.
Yes.
Omosh wana hawa hakuna mahali Ruto anaweza peleka Wajaluo na Waluya.
Iko. Iko.
Wapi?
So tulia tu utatuambia.
Nitie bwana.
Tulia.
Ng'ano ok dwar ga Raila.
Tulia.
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 So Ruto ni Raila Odinga.
Ha?
Ruto ni Raila. William Ruto ni Raila Odinga.
Order, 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 Mr. Mosh.
Donge asekwayi ng'wono.
Mosh.
Ndugu zangu,
Order, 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 bwana.
mambo ya mchezo ya miguu football Why riadha inanawiri?
Maliza.
Wanapewa laki mingi, pesa inawekwa hapo, but football wanakanyaga kwa sababu ni Mjaluo ako ndani, Mluya ako ndani, Mkisii ako ndani, Mpwani ako ndani. Inakanyagiwa.
Kwa nini?
My friend, ukiangalia kama hizi kampuni zote ambayo ina support Gor Mahia, ina sponsor FC Leopard, inawekwa tax ili wasisupport nini hizi nini.
Niko na swali.
Ah, wewe hapa kuna swali wewe.
Wacha niulize.
Bwana ngana ukiona no singoto.
Wacha naulize tu swali.
Bwana, time inaenda. Mambo ya Raila.
Ni nini?
Wacha ulize swali, uliza swali.
Ah, wacha ulize kesho basi. Leo tuko busy. Uliza kesho.
Swali kidogo.
Kesho.
Mpe nafasi, mpe nafasi bwana.
Mjukuu ana complain maneno ya football. Baba yenyu
Hata hiyo tuulize.
Wacha ongea, wacha ulize.
amekuanga kwa hii serikali ya Mwai Kibaki, ya Uhuru Kenyatta, saini ya William Kipchirchir Ruto.
De mujuko chiko ite nika iwo kuom Raila chiko ite oling.
Order.
Kwa nini
Berne marach. Berne mabor.
baba
Kendo kuma ne ng'ano med wuoyo berne.
Wewe wacha.
niongee?
Ah, mujuke mana wuo
Wacha amalize
Wewe
yawa.
bwana.
wacha. Kwa nini baba yenyu asaidii hizi matimu au Waluya wanacheza mpira Wajaluo na Wapwani na baba yenyu anatukolektingi kura huko?
Berne. Ne kaka ng'iye. Gino berne mujuki mipenjo mujuki no berne marach.
Ndugu zangu vijana, kama tunakuwa na vijana kama hawa, hakuna mahali Kenya inaenda.
Unajua amefura kama kupe.
Ni wapi Raila Odinga amekula kiapo kama rais wa Jamhuri wa Kenya?
Hakuna.
Hakuna.
Na ni bajeti gani Raila Odinga ako nayo ambayo anasaidia naye klabu ya Kenya? Kama ngoja,
Alikula tu ya people president.
Ako na finance.
EFC, ngoja. FC Leopard, kama kuna mtu anatoanga harambee pesa mingi ni Mheshimiwa Raila Odinga.
Agoma ng'ang'a.
Si anasaidia FC ama saidia FC?
Hata gari ya Sabana FC ni Raila amenunua.
Agoma kuni kibudi. Ah.
Si ndio?
Na wakisema wanatupiga.
Ngoja.
Mano kana kone godhom gari no kara.
Kwani gari ya Sabana nani amenunua?
Ndugu zangu, nywele zote wacha propaganda.
Mano kachwa bwana.
Hizo ni propaganda. Hizo ni propaganda mosi. Hizo ni propaganda.
Ati Raila alinunua basi.
Lazima tuseme sema kweli.
Mvua itanyesha.
Kwani mvua yenye sangi. Raila akinunua basi na mvua itanyesha.
Wacha huyu jamaa malize bwana.
So mnataka tuendelee tu hivi na
Mvua ni baraka. Maliza hii kitu.
mambo ya football, mambo ya football. Kama kuna mtu ambaye anaweza pewa kongole na heko na heshima ya hali wa juu ni Mheshimiwa Ababu Namwamba. Na nitakwambia sababu namna Ababu Namwamba anafaa kuheshimika na sababu zangu.
Huyo ni mtoto wetu. Ako wapi bibi ya Kiptum?
Wewe.
Tulia bwana, wache kumbafu baba.
Wewe Masai.
Masai wache jinga.
Hata Masai aulize
Masai ni Masai.
So uende ulize mahali Kiptum hako. Hapa kuna
Unajua mwelewe tu, unajua Masai. Masai ni Masai tu.
Nasema hivi.
Mwelewe tu, unajua Masai.
Wacha tu sina shida.
Masai ni Masai.
Nataka kusema hivi. Ababu Namwamba ndio mwanasiasa na ndio waziri wa kwanza kwa sport ya Kenya kukuja na Sport Act ya kwamba tunataka club license. Ababu Namwamba. Ababu Namwamba ndiye amekuja na kitu ambayo talenta, anaitwa Talanta Hela.
Talanta.
Mheshimiwa Ababu Namwamba. Na kwa sababu Ababu Namwamba anatoka maeneo ya magharibi ya Kenya, mahali kuna mchezo ya football na rugby na kadhalika, alijua kwamba nikileta haya nitasaidia Nyanza na Western, nikiinua na pwani la nchi, kwa sababu wanacheza mpira ya miguu na imesahaulika. Mheshimiwa Ababu Namwamba. Na kwa sababu wale watu wa chuki ambao wengine wanasema tutamapa, wakamtimua Ababu Namwamba. Wakati walijisanya wakasema Ababu Namwamba sijui anadhulumu, sijui wanariadha, kwa sababu Ababu Namwamba alichukua pesa kwa doketi yake akaweka wakapam kwa football. Wakaona kwamba Wajaluo na Mluo anaenda kuinuka, wakaanza kupiga Ababu Namwamba vita. Na hizo vitu nataka kuzungumzia hapa.
Kabisa. Piga makofi bwana.
So ukiwa hapa kuwa kwa sababu, kwa nini mimi nazungumza? Sizungumzi kwa sababu nazungumza tu. Mimi sio mwana kandanda. But Ababu Namwamba ndiye alileta hii, hata hii mambo ya chana ambayo mnasema wachezaji juzi walipewa milioni 1. Kama sio Ababu Namwamba aliwenga msingi, haingekuwa. Hiyo ni project ya Mheshimiwa Ababu Namwamba.
Wewe.
Hapo ni ukweli.
Mtoto yetu. Mtoto yetu.
Hapo ni ukweli.
Kwa sababu Ababu Namwamba ana understand mambo ya football Kenya na ana understand mambo ya rugby. Tunawekewa watu kama Senema hapa Kenya, kama Mvurya. Mvurya anafanya project ya watu fulani kutoka Rift Valley. I will not fear to say.
Ndio maana unaona riadha inapewa pesa mingi, football wananyamaza. My friend, then unapata two term. We cannot vote William Ruto 2027.
Kabisa.
Yes.
One term.
One term.
Sisi wajinga tunataka football Kenya, football ya miguu, mchezo ya miguu ipewe bilioni 1.
One term. Iko one term.
My friend, si ati club moja ati ikishinda anapewa 4 million.
Kabisa.
What is 4 million? What is 1 4 million?
Money.
Kwa sababu 4 million budget ya club haiwezi tosha. Tunataka jinsi wana support mambo ya riadha na pesa zao na nguvu zao, the same same wa support masuala ya michezo ya miguu, wapewe masuala ya kandanda pesa, wache kutudanganya. CHAN saa hii wanatafuta AFCON, mtu anajenga hoteli Ngong Forest, then wewe unadanganywa hapa ati itakuwa anasaidia Mkenya. Si Mkenya, ni buroka ya wanasiasa. It is high time Muluya, Mjaluo, Mkisii na Mpwani tuulize pesa ya football kwa nini haipatikani na pesa ya riadha inapatikana. My friend, lazima tuheshimu mheshimiwa wale viongozi ambao wanasaidia wa Kenya. Mambo ya football, kama kuna mtu amenyorosha Ababu na Mwamba, mtu asikudanganyi. Mvurya amejua nini? Murkomen anajua nini?
Kuna.
Ule alikuwa anajua sijui Fatuma, sijui alikuwa nani, ule alikuwa ya Uhuru Kenyatta. Wale girlfriend walikuwa wanajua nini? My friend, nikimalizia, angalia afya saa hii. Angalia Duale, Duale amesomea nini? Biashara. Ni nini atafanya kwa health? Ndugu zangu, it is high time Muluya na Mjaluo, fungua macho. Namaliza nikiambia vijana wa Luo Nyanza, tutafute Daktari Raymond Omolo kwa sababu Omolo ana empower vijana.
Kabisa.
Omolo ana empower wamama. Omolo sio mwanasiasa ambaye ni cartel.
Yes.
Tumechoka kupelekwa maandamano na kuuliwa. It is high time tufuate vijana barubaru kama Omolo.
Kabisa. Hapo. Raymond.
Tunataka Raymond kwa sababu ajenda Raymond ni moja, kuempower watu.
PS.
Raphael Tuju alisaidia watu Raila akasema ni msaliti. Alisaidia mama ya nani? It is high time tuite network yetu juu. Vijana, fuate vijana ambao wanasaidia. Asante sana, Mungu awabariki.